The playlist.
Nipo na Mwasiti, nipo na Roma, nipo na Ami Girl, you already know.
Yes.
Mhm.
Mwasiti, acha ni kurudishe nyuma kidogo kwa sababu pia leo ni Thursday, ni TBT Throwback Thursday.
Yes sir. Eh.
Ulipost picha huko wewe na Lina, ukaandika Mama Tracy, yes.
Eh. Mama Tracy.
Alafu ukasema wakati yupo Kigori, enzi za ujana wake.
Eh.
Kwani sasa hivi amechuja?
Ah, hapo alikuwa mdogo sana Lina. 2010. Sasa hivi unajua sasa hivi 2018. Miaka mingapi imepita hii? Miaka 8. Lina alikuwa mdogo bado. Yaani hata ukimwangalia hapo unaona kabisa hata nywele zake zenyewe za Anti Mwatumu.
Kigori.
Yaani ukimwangalia unajua kabisa huyu alikuwa mdogo hapo.
Enzi za ujana wake.
Sasa hivi unajua ana majukumu. Unajua sasa hivi anajua kabisa sio yeye, ni Tracy kwanza, afu yeye ndo anafuata.
Oh yeah.
Kwa hiyo ameshakuwa mdada mtu mzima kabisa sasa hivi.
Oh yeah. Aya, hiyo picha inakukumbusha nini mpaka ukaamua kuishare?
Inanikumbusha kwanza kabisa at that time Lina alikuwa ananiambia shikamoo.
Oh yeah.
You know? Nilikuwa dada yake mkubwa.
Exclusive right here.
Alafu namba 2 ilikuwa ndo mwaka ambao mimi nimechaguliwa kuwa balozi wa malaria Tanzania.
Yeah.
Ndio kwa mwaka ambao mimi kwa mara ya kwanza nimepanda ndege nimeenda kwa bwana Obama alikuwa kipindi kile. Umeelewa?
Unakutana na Usher Raymond?
No. Hiyo ndio ilikuwa safari yangu ya kwanza kabisa, niko mimi na Yusundu tu kwenye hiyo tour.
Hiyo ni nyingine. Ya kizazi sana hiyo.
Ya kizazi mno. Kwa 2010.
2000 na ngapi hiyo?
Kwa 2012 ndo na Usher Raymond.
2012 ndio enda kukutana na Usher Raymond.
Alafu 14 sijui tuenda kufanya nini tena. Kwa hiyo yani hiyo ndio ilikuwa, hiyo picha inanikumbusha vitu vingi sana katika picha moja. Ukiachana na Linda inanikumbusha kwa nilikuwa balozi, ndo mwaka wangu wa kwanza kuchaguliwa kama balozi wa malaria Tanzania, kwa mwaka wangu wa kwanza kupanda ndege kwenda nje ya Afrika kufanya show.
Oh yeah.
Unajua watu hawakujui, lakini wanatakiwa upigie show, watu wana mahela yao, wanajua wana masuti zao, wamekaa pale wanatoa hela kwa ajili ya kusaidia kupunguza malaria Afrika.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yani ilikuwa ni kumbukumbu kubwa sana kwangu.
Ndio maana ukaamua kuishare.
Kwa mbele umeenda mara mbili.
Mara tatu. Marekani ndo nimeenda mara tatu. Sasa nchi nyingine unataka kuzijua?
Unahisi mimi nitakuwa nakwama wapi?
Wewe ndugu yangu punguza ukali wa maneno.
Ah, okay, sawa.
Lakini wewe ulienda Zimbabwe?
Naanza sasa hivi.
Kashaenda Zimbabwe.
Yes, kasema huko na nili Marekani ndo nitamuuliza.
Eh? Eh.
Utaenda lakini. Wewe unampenda mwanamuziki gani
Nitaenda. Nikipunguza
Sema wanatoa sana mpira nje wana.
Marekani? Unampenda mwanamuziki gani Marekani? Unampenda mwanamuziki gani
Wanatoa sana mpira nje.
natoa sana mpira nje, eh?
Marekani? Unampenda mwanamuziki gani?
Acha na wanamuziki wote washakufa.
Unawapenda? Alikuwa nani?
Kwa hiyo hiyo kama ndo sababu ya kutokwenda? Sasa itakuwaje?
Nimekuuliza tu.
Wame fall in love, kwa hiyo tunawaelewa.
Yeah.
Hisia zinawatawala sana. Kwa hiyo wanashindwa kucontrol. I like that anyway. Mwasiti, hapo umemention katika TBT ya Lina, Mama Tracy, na linakuja swali lingine ambalo mara nyingi katika mitandao ya kijamii huwa unakutana nalo na uliwahi kushare pia, ukaandika kwamba yani mara nyingi wanakuwa wanakuuliza unazaa lini, utaolewa lini, sijui ndoa lini, na ni kama vile unaona kama ni swali ambalo kama sometimes linakukata mpaka unaamua kuandika.
Ndio. Yani.
Unajua huwa na uangalia ule mwandiko wako ule,
Unaona kabisa huu unauma huu.
huu unauma na nini, alafu hapo umeandika Mama Tracy. Ni hayo ni moja kati ya maswali ambayo yanakukata sana kutoka kwa mashabiki, na kwa sababu sasa hivi ume fall in love, tutegemee ndoa na mtoto.
Kiukweli naomba leo niweke wazi. Jamani, kuna maswali mapya. Yako mengi maswali mapya. Sitaki kuulizwa unazaa lini, boyfriend ni nani, mtu ndoa lini.
Why? Why?
Hayo maswali binafsi, hayo personal. Alafu hata sasa hata mimi nikiolewa wewe unafaidika nini?
Sisi kama mashabiki zako tunataka kujua.
Hata mimi nikizaa. Sasa unatakiwa uwe kwa tuzaliane kwa sababu mimi nimezaa tuzaliane.
Haujui unatuinspire katika level gani na katika kiwango gani. Mwingine anasema bwana nataka nipate watoto kama fulani.
Yaani mimi nataka watu watuulize maswali mapya. Saa nyingine unajua kweli Omi, unaamka unakuta DM yako yani imejaa wanaume wanakuuliza vipi, njoo nikuzalishe basi, naona hutaki kuzaa. Umeelewa? Naona hutaki kuzaa.
Yeah.
Sijui yani wanaume.
Wanaume wa
Yaani unakuta message nyingi.
Sio neno zuri.
Kwa hiyo sasa yani ukikuta nimeandika kitu huku kwenye main page, ujue kwamba nimekutana na message nyingi sana huku.
Mpaka ukaamua kushare, kwa
unawajibu.
Mpaka unaamua kushare.
sababu unajua Mwasiti sio mtu ambaye mara nyingi sana huwa anaweka hisia zake, emotions zake kwenye mtandao.
Siwezi.
Yeah.
Kwa sababu ni unawapa watu nafasi. Unajua mimi hata naweza kaandika tu kitu tu cha kawaida hivi, lakini mtu akanipigia simu. Huyo sio wewe huyo, futa, futa. Yaani mtu kabisa yani anakupigia tu simu Anakwambia huyu sio MWASITI, futa.
Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo mi ningeomba watu wajue kwamba mimi ni mwanamke, mimi ni binti, lazima nitakuwa nataka mtoto, lazima nitakuwa nataka ndoa. Lakini kikubwa sasa hivi kwenye akili yangu sio ndoa, niwe mkweli. Kikubwa kwenye akili yangu sasa hivi ni mtoto.
Oh yeah.
Kwa hiyo ndoa
Wakukuzalisha sasa umeshampata katika zile DM.
sio kwenye DM. Yupo jamaa fulani hivi.
We fall in love.
Yupo.
Unanichiti mbele ya Omi kweli?
Anachelewa.
Unanichiti. Sasa nikwambie kitu ambacho nakushauri cha kizazi.
Eh.
No.
Sitaki.
Ale maneno yote ambayo umeelezea hapo kuhusiana na hayo mambo, yote yakusanye afu yaeke kwenye muziki. Yaani atie kwenye ngoma.
Inaenda namba 1 trending au?
Itakuwa bonge la ngoma.
Kabisa.
Yaani yote kwamba mimi naulizwa maswali haya mtoto sijui
Ipo ngoma inaitwa Napata Tabu Sana.
nishirikishe. Deal done.
Deal that, my boss, deal that, deal
We good baby.
E bana, hiyo collab imezaliwa leo kwenye The
that.
Kabisa.
Playlist December 13, December 13, 2018, you already know.
Yeah. So MWASITI ameamua kupita njia nyingine, hataki kabisa mazoea mengine.
Kwa kweli, kwa kweli.
Anyway, sawa, kuna siri gani kwenye video ya Bado ambayo umefanya na Billnass? Kwa sababu inaonekana ni video ambayo Billnass kama hakuwepo location wakati unashuti baharini kule na nini, hakuwepo location kwa sababu pale kuna mazingira fulani ambayo unaona kabisa kwamba hii imekuja imepachikwa tu hii kipande kingine cha Billnass, yeah.
Kule hakutakiwa kuwepo kule. Kile cha mwisho. Billnass kiukweli, timu nzima ilisema huko hapamuhusu sana.
Okay.
Panamuhusu sana kule ambapo tulikuwa tunaitafuta ile mvua yetu kwenye Sumbawanga. Kuna mvua yetu tulikuwa tunaitafuta pale.
Ikawa inyeshi.
Ndio tulipokuwa tunamtaka sana Billnass.
Wow.
Sana. Kwa hiyo hata yeye hatukumsumbua sana kihivyo tu, niwe mkweli kabisa.
Yeah.
Sikumsumbua kabisa, nilimwambia location yako ni ya mwisho ya usiku kabisa, tukikutana tufanye jambo kule. Kwa hiyo haikuwa mbaya.
Na.
Yeah, hivyo ndio tupo pale, ndipo pekee tulikuwa tunamhitaji Nenga na sio ziada.
Yeah.
Nenga.
Sawa. Tukija kwa upande wa
Baba Ivan.
Haya.
Roma,
Baba Ivan.
Movie kali.
kuna plani yoyote ya kumuingiza Maua Sama kwenye Rostam? Kwa sababu kumeonekana kuna chemistry fulani hivi ambayo iko kwenye shows.
Asante sana kwa swali ndugu mwandishi. Nilikuwa nataka jibu kwa muda mrefu sana ndugu mwandishi.
Kwenye shows mmekuwa mnafanya pamoja na nadhani kuna hiyo chemistry kati yenu, so kuna plani yoyote ya Rostam ya kuongezeka Maua Sama, sio itakuwa inakuwaje?
Nikikazumzum bwana kale kabinti kama kenye ndo kanataka. Kama kenye ndo kanataka, lakini yeye hapana.
Maua.
Rostam ibaki kama Rostam.
Maua.
Maua ni dada yetu, ni mdogo wetu, ni rafiki yetu, mshikaji wetu, yani mwanafamilia kabisa. Tuko naye karibu. Ukishaweza kushare vitu vingi unaona kama cheat hivi. Unashare vitu vingi hadi vya familia vinginevyo, umeelewa? Kwa hiyo tunakuwa tuko pamoja. Afu inatokeaga tu automatic kama damu zinakuwa zinaendana. Mabinti wasanii wengi lakini unaweza kushangaa mmoja ndo mnaendana naye. Kwa Maua naona imetokea hivyo na tunafanya nyimbo, tuna nyimbo kama tatu hivi, mbili hazijatoka na moja ndo Kibamia, kuna hiyo Kote remix nadhani inatoka soon.
Hiyo kote remix.
Kama sio kesho. Kutoka hapa ndo nitajua. Nadhani ni kesho tunaweza tukaiachia remix na nyinginezo.
Na.
Zo naonaga hizo comments au tufanye show moja, hata Fidi alisema mkijiita Rostamau mtaua sana.
Rostamau.
Rostamau au Rostama.
Rostama.
Lakini huwezi jua, labda bwana siku za mbeleni tunaweza tukaja tukafanya usajili ili Rostam izidi kupanuka, lakini ni mshikaji wetu wa karibu sana.
Okay.
Tukiona itawapendeza watu haina noma.
Waipaishe hivyo hivyo.
Tutaweka pale.
Sawa.
I got you.
Au tuweke Rostama, yani MWASITI.
Roma again, kwa sababu ni TBT,
Kundi la kizazi Rostama.
Tamwa.
Throwback Thursday, ni vizuri tukapiga story zile pamoja na story za sasa. Nitakuleta mpaka kwenye 2030. Mara nyingi ngoma za Roma sometimes, hii ni feeling yangu mimi though. Sometimes ni feeling yangu mimi though. Nahisi kama kuna baadhi ya watu kama wanakuwa Roma wanakuja kumuelewa baadaye sana kwa ngoma zake zile za nyuma. Anaweza akatoa ngoma hapa akapiga mistari ikakuchukua muda ndo baadaye ukaja ukaelewa. Ndio maana nauliza hili swali. Kwenye 2030 dakika ya 4 sekunde 42 unasema muziki umejaa stress, kila nyumba ina msanii. Ni stress gani ambazo ulikuwa unazizungumzia?
Au hilo la kwanza ni kweli, sometimes hata mimi mwenyewe pia inanitokeaga na najishangaga, naongea kitu in a simple way pengine, lakini baadaye nakuja kuona nini kimekuja kutokea miaka kadhaa mbele. Au muziki umejaa stress, kila nyumba ina msanii. Mimi naaminigi kati ya vitu ambavyo vinaongoza kwa stress ni pamoja na muziki, kwa sababu muziki unakupa umaarufu. Ukishakuwa maarufu ni stress moja kubwa sana, kitu ambacho pengine mimi hata kijana wangu Ivan sitaki apite katika mapito hayo, kwa sababu dingili nimeshapita na nikaona, yani unaambia kwamba Ivan aje kuwa mwanamuziki. Sawa, labda aforce tu mwenyewe, na nikiwa hai nitampiga sana. Sitaruhusu. Stress, naona muziki unawatesa watu wengi sana.
Machungu.
Au situations tofauti tofauti. Unaona wasanii wengi walikuwepo zamani, sasa hivi hawapo. Kuna vitu vingi, vingi sana ambavyo wanavipitia ambavyo kiukweli vinakufrustrate. Kwa hiyo mimi ni mteule ambaye naangalia sana kesho yangu. Kwa hiyo naona kama kwa huyu imewezekana, basi inaweza ikawezekana kwa mtu mwingine yeyote. Na inatokana na nini?
Yeah.
Kwa sababu zamani kidogo wasanii walikuwa wachache. Muziki sasa hivi kila nyumba. Hiyo si 2012 wimbo uliosema. Sasa hivi 2018 miaka 6. Kwa hiyo sasa hivi nikiutunga kama mwingine, kama usiosema kila nyumba ina msanii. Kila nyumba ina wasanii. Yaani sasa hivi nyumba ile pale mtoto wa kwanza hadi wa mwisho kuna kama watatu wote wana ndoto hizo.
Wana kikundi tayari.
So tunapozidi kuwa wengi, sawa, the cake is too big for each and everyone to eat, sawa, lakini tunapozidi kuwa wengi pengine keki haiongezeki, keki inabaki ile ile, lakini sisi tunazidi kuwa wengi.
Vipisi vinakuwa viduchu.
Vipisi vinakuwa viduchu. Mwanzoni tulikuwa tunalishana na uma, sasa hivi toothpick, kwa sababu vidude vidogo vidogo. Kwa hiyo tukiwa wengi lazima tujiala tu wenyewe kwamba bwana huku tunakwenda.
Yeah.
Lakini ni kweli mziki una stress sana na unawatesa watu wengi sana, mpaka wengine wanajuta nisingekuwa mwanamuziki.
Ndio maana malalamiko yanakuwa mengi sana.
Ya maana ni kwa sababu wewe unaweza kutamani kupanda daladala, lakini mziki ndio unakufanya usipande daladala.
Yeah.
Unakubana.
Unakubana, lakini mimi nitamani niwe Ibra tu kama zamani. Umeelewa vizuri eh?
Kwa sababu yale umaarufu unaua brand.
Natembea kwa mguu naenda sokoni. Unaweza kuona unaona mambo ya brand tena yanaanza sasa.
Unatoka ndani unaenda kwa mangi.
Unaua brand.
Umeelewa eh? Lakini sasa hivi ukitoka ndani ukienda kwa mangi, yani barabara nzima najua leo umeenda kwa mangi.
Kila mtu anajua.
Unataka kujifunga kitenge chako, umeelewa?
Unatamani umkope mtu kikawaida, lakini unaona huu mziki ndo mateso yenyewe hayo mwanangu. Yaani mziki
Alafu deals hazipo.
Hapo sasa.
deals ziko chache sana. Kwa hiyo
Na siku hizi zinafuatwa. Hazikufuati.
lakini nyingine zinatakiwa zitufate.
Haziji blaza katikati.
Mamido mani labda wanakuwa wengi sana. Kiukweli mambo ni mengi, vitu ni vingi na muda hautoshi.
There you are.
Unazungumziaje kauli ya Joh Makini? Ngoma yake inaitwa I See Me. Muziki una hela mwanzo unapoingia, hela nyingi zipo mwisho kama utazifikia.
Sijui yeye alikuwa amemaanisha kitu gani, lakini pengine labda ningelikuta tu hilo neno limekaa sehemu labda kwenye kipisi cha gazeti, anasema mziki una hela mwanzo.
Unapoingia hela nyingi zipo mwisho, lakini huwezi kuzifikia.
Unapoingia.
Kamwe hutozifikia.
Sijajua aliongea katika gani, lakini haraka haraka mimi ninachokisemaga siku zote, labda unaweza kuhusisha na hicho, ni kwamba mara nyingi tuna game yetu, industry yetu ya Bongo, tunatoka kwenye mchezo kabla hatujamaliza. Na hiyo ndio inayovuruga watu. Sio, umeelewa?
I like that. Yeah.
Tunatoka kwenye mchezo kabla hatujamaliza.
So powerful.
Hapa mlikuwa mnaongelea kwamba kuna Vixen hao wanakuja, umeelewa vizuri.
Yeah.
Ni washikaji zetu, mimi nawapenda sana, unajua ndugu zetu, nao wana familia, inabidi waendeshe maisha yao. Kwa hiyo hata sometimes kuongelea in a negative way unaona kwa sababu simkwazi yule aliyemtaja, namkwaza shangazi yake, kwa sababu anategemea chapati zake zile zile.
Huwezi, yeah, it's too bad. Anategemea kwake pale.
Kwa hiyo sasa utakuta kinachokuja kutokea ni kwamba Bongo sasa industry yetu ilivyo kwamba hazaliwi Mwasiti mpaka afe Mwasiti fulani.
That is so true.
Umeelewa? Yani Roma hataki kuwepo. Roma inabidi afe afu ndo aje mtu mwingine.
Aje mwingine.
Sasa Roma naye anakufa kabla hajamaliza. Yaani mwenyewe ndo niko kwa kujitafuta. Sasa hivi mimi unaniondoaje kwenye mchezo? Kwa hiyo hizi frustration pengine zisingekuwepo kama tu hata wasanii wakubwa waliokuwepo miaka hiyo ya 90 mpaka sasa hivi kama wangekuwa wameshamaliza. Yaani kwamba mtu alishamaliza.
Oh yeah.
Na ndio maana unaweza kuona mifano wasanii wachache ambao wamemaliza, kila siku unawapongeza. Sijawahi kusikia bwana ukilalamika ngoma hazilii sijui nini na nini. Kwa sababu at least alishamaliza baadhi ya vitu vyake. Sasa utakuta msanii ana ngoma ya kwanza, pili, ya tatu kahiti, ndo anataka ajitafute, mtu anakuja anatolewa yeye.
Afu anarudi nyuma.
Kwa hiyo pale ndo Roma sasa ndo anataka ndo hela hizo labda ziko mwisho, afu unatolewa
Nyekundu.
Kwenye mchezo.
kwenye mchezo.
Kizazi sana.
Ndo tofauti
Nice.
Kwa ili kuzipunguza hizo stress, ndo maana Mungu labda akatuletea mahaba, mapenzi.
huo kwamba
Fanyeni kama mna bless ngoma kwa sababu mme fall in love, kama kuna chochote mtaka kushare kwa fans.
nishike mkono.
Hebu bless ngoma.
Yeah.
Roma we.
Sema wanasema wanifanya nimekuwa romantic sana kule. Sijazoeleka vile.
Nimekulegeza.
Kweli bwana, eti ni nzuri hiyo.
Nimekulegeza.
Yaani Roma solo mawewe, nimekutana na hizo comment sana.
Ndugu wa nchi Ibra, nimemlegeza bwana Roma. Alikuwa ni mgumu sana kulegea. Kwa hiyo tukawa tunajaribu kidogo kumlegeza pale kwenye, alafu nikaona yani Roma ukimshika shati tu hivi analegea.
Oh, na nini kwenye video unaona aibu?
Though MWASITI umepata shida sana kuirekodi hiyo video. Ulikuwa una stress za upande wa pili.
Unajua pia kwa sababu nilikuwa naogopa vitu viwili, niwe mkweli leo. Nilikuwa naogopa vitu viwili Omi. Nilikuwa naogopa Roma, mbali na yeye kuwa rafiki yangu, pia Roma ni mkewe, pia ni mshikaji kwangu.
Kuna aibu, aibu.
Unanielewa? Alafu Roma yuko kwenye ndoa. Mimi na yeye tutaelewa tunafanya sanaa.
Lakini nimepata message kali. Mme wa mtu, mme wa mtu shikaje hivyo? Mme wa mtu si nini? Yaani imebidi nimpigie mke.
Watu wamereact.
Yaani imebidi nimpigie mke wa Roma nijue yeye ana feel vipi.
Ana feel aje.
Lakini siku tunaenda kufanya video, alitu bless. Nenda mkafanya kazi nzuri bwana. Goma liwe vizuri sijui nini. Imagine.
Hapo Roma hapo anachekea tu moyo.
Kwa hiyo lakini baada ya zile
Amna no, unajua wife.
lakini baada ya zile picha kutoka, mimi mwenyewe nikawa najiuliza, mbona watu wanaongea maneno makali sana, hebu ngoja nimcheki mama Ivan. Akaniambia no Mwasiti, mimi I'm okay kwa sababu nyinyi mmefanya kazi na ninawajua. In short mimi namjua mama Ivan na huyu muda mrefu, yani toka wanapanda manini yale juu.
Ah, wanatujua sana kiukweli.
Yani nawajua sana. Kwa hiyo yani anajua kabisa ni Mwasiti na Roma hakuna kitu cha ziada zaidi ya kazi. Kwa sababu yani ni watu ambao sijui miaka mingapi kudadeki.
Hatari sana.
Kwa hiyo yani kwa kiukweli watu wajue hilo. Oya.
Yeah, this is Rhymes of Magic Attraction, Roma au niko na Chiti, mimi napenda kumuita hivyo na naahidi sitamchiti.
Tambulisha wimbo.
Umeelewa vizuri? Na hichi kitanda hiki kiti kinacholialia hivi basi ujue hata kitanda kwenye ngoma Fall in Love inalia hivyo. Ni ngoma ambayo imeproduciwa na Bin Laden kutoka Tongwe Records, kama unalisikia gari pale, Mwasiti featuring Roma.
Kwichi.
Video imefanywa na Msafiri aka Traveler. Ukienda kwenye biography ya Mwasiti juu pale kwenye akaunti yake ya Instagram unaweza ukaenda ukaiangalia video na ukadrop comment yako ili tujue nini umependa katika ile video. Ni ngoma kali na ni ngoma ya mapenzi ambayo inafunga mwaka, inaitwa Fall in Love, Mwasiti featuring Roma.
In love.
Kizazi au sio?
Yeah man.
Guys, we're signing out. Mimi ni the MVP, half main, half amazing Lil Ommy. Nilikuwa nipo na Army Girl, DJ Slash on 1 and 2s.
The playlist.